Global TV Online inakuletea moja ya safari ambazo tunaweza kusema ni safari ya msafiri kafiri, lakini hapana, unasafiri na unafika sehemu husika. Kama tunavyofahamu, wilaya ya Mafia ni moja kati ya visiwa ambavyo viko katikati ya bahari ya Hindi, na usafiri wa kufika Mafia ni una changamoto kubwa sana. Imenichukua kilomita 147 au na 5 kufika hapa katika kitongoji hichi ama eneo hili ambalo linaitwa Nyamisati, na kama unavyoona nyuma yangu ni bahari ya Hindi, na hapa ni jioni kabisa ambapo ukiangalia kuna maboti na hakuna uwezekano wowote wa kuondoka saizi. Wenyeji hapa wanakuambia safari huanza saa 10 za usiku.
Labda nieleze kwa nafsi yangu ninavyofahamu mambo ya bahari, kwa sababu na mimi ninaoza. Labda kinachong'ata hapo kwamba kuna wakati wa kusafiri, unaona bwana, unaokubalika. Kwa mfano kama huu wakati wa kusi tulionao, uweze ukasafirisha chombo mchana. Lazima chombo kisafiri alfajiri na kuweza kufika sehemu husika kule bila matatizo, kwa ulinzi zaidi wa watu ambao abiria waliopo.
Tupo hapa katika bandari ya Nyamisati na ikiwa ni usiku wa saa 5 usiku, kama unavyoshuhudia kwamba mazingira ya safari ya kwenda Mafia ni kama unavyoona watu wamelala hapa saa hizi wanasubiri usiku uweze kuweza kusubiri usafiri ambao safari itaanza kati ya muda saa 9 usiku kwa mujibu wa nahodha wa boti hii. Kama unavyoona hii ni bandari ya Nyamisati na hawa ni wakazi wa Mafia ambao wanasubiri usafiri kwenda hapa. Kwa kweli mazingira ni magumu sana kwa watu hawa kama ambavyo inaonekana. Hakuna sehemu yoyote ya kuweza kupumzika. Kwamba watu wanakaa tu sehemu moja kama hivyo wanalala. Kuna watoto hapa wadogo. Umeona, hii ni hali halisi kwa wakazi hao wa Mafia.
Hivi sasa kuna tatizo ambalo nilifanya ni Mafia ambayo ni kwetu, lakini hali ya usafiri ndio hivyo. Kwanza inabidi ufike usiku, ufike mapema kwa ajili ya kuwahi tiketi. Na ukifika madhara hapa ni kwanza chakula, na afu wakati huo muda wa kuondoka unakuwa saa mbaya. Wengine wana watoto, wengine watu wazima na wengine ni wagonjwa. Na baada utakuja kuta watu wengi, asilimia kubwa ya watu wameshaathirika kwa maradhi kama malaria. Ni eneo ambalo na mbu wengi. Na mbu wale wanapomuuma mtu mwingine anafikia kwenye kichwa. Na unapopima kwa malaria haionekani haraka. Kama haionekani haraka, muda namna kutibu inashindikana. Na mtu yule yule utakuja kukuta hana sehemu ya kukimbilia kwenda kupata matibabu ya hali ya juu. Kwa hivyo watu wengi wameshaathirika na kifo. Kwanza hilo. La pili, hata vyombo vyenyewe usalama ni mdogo. Tunavyoondoka usiku, sidhani kama kuna hotuba au nini vitu vya kujikinga na ajali kama maji makopo nini ya kutosheza watu wote. Idadi ya watu ni kubwa na vyombo vyenyewe ndio hivyo. Kwa hivyo tunafika kwa uwezo wa Mungu tu. Bado shida kubwa ya usafiri Mafia.
Brother, najua stories zimenoga. Kaka, najua stories zimenoga. Hebu tuambie. Naona unafurahi. Usifurahi brother. Hebu samani kidogo.
Acha tufurahi kwa sababu
Inuka basi kwanza, inuka basi kwanza ukae vizuri. Inuka basi. Hebu shika. Mtazamaji wa Global TV, hizi ni furaha tu baada ya kuwa huna jinsi kutokana kwamba hii ni frame ya watu. Mazingira ni kama unavyoona kwamba haya ni maduka ya watu wamefungwa na hapa hakuna sehemu yoyote ya kulala. Labda brother, ungejitambulisha, unaitwa jina lako nani na unatokea wapi na unaelekea wapi?
kwa jina naitwa Hamadi Hashim Vijembe, natokea Dar es Salaam, naelekea Mafia.
Unaionaje hali halisi ambayo iko hapa kwa swala la usafiri?
Kiukweli swala la usafiri ni adha kubwa kwa sisi wasafiri, kwa sababu mpaka sasa hivi upande wa usafiri umekuwa ni tatizo. Tunalala hapa nje, hapana huduma aina yoyote, tupo kwenye mafremu ya watu kama hivyo jinsi tunavyoona, hali sio nzuri.
Mtazamaji wa Global TV, sasa safari ya kuelekea kisiwani Mafia imeanza. Na kama unavyoona abiria wote wamejenga utulivu, kila mtu anatafakari.
Kuhusiana na safari hii, kwanza watu wengi wamechoka kwa sababu safari inaanza usiku mkubwa sana. Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, bado tunaendelea na safari ya kwenda kisiwani Mafia, na mpaka sasa imetuchukua masaa yapatayo 4 kuanzia saa 7 usiku mpaka alfajiri. Bado tupo kwenye bahari ya Hindi kupasua mawimbi kusafiri kutoka kisiwani Mafia, kutoka Nyamisati na kwenda kisiwani Mafia, na hii ni hali halisi. Na saizi tayari kuna pambazuka, ni asubuhi kama unavyoona mtazamaji wa Global TV Online, tukiwa tunasafiri kwenye bahari hii na boti ambayo si salama zaidi, kwa sababu kama unavyoona bahari ya Hindi ipo na ukubwa wake na chombo hichi ambacho kinatumika kusafiri, watu wanasafiri ni kilomita nyingi sana kutoka Nyamisati mpaka kufika Mafia. Kwa hiyo hii ndio hali halisi kwamba safari inaanza usiku mkubwa sana na mpaka sasa.
Haikuwahi kuweza kutumika kutokana na changamoto zilizokuwepo wakati huo, kama mnavyoliona gati lenyewe. Hii sehemu ambayo tumesimama hapa haikuwepo. Hili gati lilikuwa limekuwa design kwa matumizi ya meli kubwa peke yake. Kwa hiyo nilitoa ahadi kwamba nitakapopata fursa hii nitashirikiana na serikali kujaribu kuishauri iweze kutengeneza miundombinu ambayo itawezesha gati hili kuweza kuanza kutumika. Na kwa bahati nilipopata nafasi hii kuanzia mwaka 2015 kazungumza bungeni, kujaribu kuandika barua wizarani. Wakati ule waziri mwenye dhamana, Waziri Makame Mbarawa, wakatusaidia wakatuletea hili tishari hapa mnaloliona hapa, pamoja na kujenga ngazi hizi ambazo mnaziona za kuelekea kule juu. Na baada ya hapo gati hili likaanza kutumika. Sasa lilipoanza kutumika, mwanzo wa kutumika gati hili ikawa ni walau kwanza wananchi wanaweza sasa wakashuka na kupanda, kama mnavyoona chombo kilichopo kulia kwangu hapa ambacho kinatumiwa na wananchi katika kupanda na kushuka katika gati hili la Kilindoni. Lakini changamoto bado ikaendelea kubaki upande wa pili wa bandari ambayo ni bandari ya Nyamisati. Pale napo pia hakukuwa na gati, na tumeshauri na tumejaribu kuiomba serikali tupatie gati upande wa pili, na kama mnavyoona serikali imekubaliana nasi na mkandarasi pale yupo site anaendelea na ujenzi wa gati la Nyamisati ambalo panapo majaliwa mwaka 2019 mwezi wa 3 litakamilika ili lianze kutumika kwa vyombo vyetu vya usafiri. Sasa baada ya hapo kutakuwa na changamoto nyingine ambayo ni kuwa na chombo sasa cha kisasa kwa maana ya boti ambayo itaweza kuwachukua abiria katika mazingira ya staha zaidi kuliko hivi vyombo tunavyovitumia sasa hivi. Na kimsingi serikali imetupitishia shilingi bilioni 7, na hivi ninavyozungumza tayari taratibu za kandarasi zimeshaanza kwa ajili ya kutengeneza chombo hicho, lakini chombo kile kitakamilika mwaka 2020. Lakini tumeiomba serikali kwa sasa watupatie chombo ambacho kinaweza kutusaidia kwa kipindi hiki cha kuanzia sasa mpaka kufika hiyo 2020. Na kwa bahati mfanya biashara maarufu ndugu yetu Saidi Salim Bakhresa ameipatia serikali boti yake ile ambayo ilikuwa inaitwa Sea Bus 1 ambayo sasa hivi ameikabidhi kwa chuo cha mabaharia DMI, na tumeiomba kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kimsingi serikali imekubali kuipatia wilaya ya Mafia na itaanza kazi mapema sana mwanzoni mwa mwezi wa 10 au mwishoni mwa mwezi wa 9. Sasa itakuwa ni kwa muda mpaka hapo chombo chetu ambacho kitakamilika 2020. Na kwa kipindi hicho chote chombo chetu kitakuwa kina, hicho chombo cha Sea Bus kitakuwa kinatoka hapa Kilindoni moja kwa moja mpaka Dar es Salaam, kwa sababu kutokana na ukubwa na muundo wake hakitaweza kuingia katika bandari ya Nyamisati katika mazingira ya sasa.
Hivyo tunaomba sana wananchi na tunaendelea kuwashukuru, wametuvumilia wakati tunaendelea na mchakato wa kujaribu kutatua tatizo hili sugu la usafiri baina ya Mafia na nje ya Mafia, kwa maana kuingia na kutoka.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio.